Maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima mkoani Singida kwa mwaka wa 2025 yamefanyika. Malengo ya maadhimisho haya ni kutoa tafsiri ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, kueleza programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi zinavyotekelezwa katika mkoa wa Singida. Umuhimu wa maadhimisho ni kutambua changamoto mbalimbali zinazoikabili tasnia ya elimu ya watu wazima katika mkoa wa Singida. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni kukuza kisomo katika zama za kidigitali kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Programu ya elimu ya watu wazima zinazotekelezwa Singida ni pamoja na MUKEJA ambazo ina kisomo cha kujiendeleza, kisomo chenye manufaa na uzalishaji mali. Lakini mbili, tuna ufundi stadi; tatu, tuna elimu ya ana kwa ana; na nne, tuna IPOSA ambayo tumeiona hapo wakati wa maonyesho kwenye mabanda. Kisomo chenye manufaa jumla kina wanakisomo 111,714. Lakini kisomo cha kujiendeleza kina jumla ya wanakisomo 6,127. Lakini kisomo cha uzalishaji mali kina wanafunzi jumla 136,009. Miduara yote hii, ndugu mgeni rasmi, inajishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo kilimo, ufugaji, sakosi, uvuvi na vikoba. Elimu ya ufundi useremala tuna jumla ya wanakisomo 637. Ushoni tuna jumla ya wanakisomo 838. Uashi tuna jumla ya wanakisomo 533. Lakini kuna ufundi mwingine ambao tuna jumla ya wanakisomo 1089. Katika mkoa wa Singida tuna vyuo mbalimbali vinavyotoa taaluma na ujuzi mbalimbali wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Vyuo hivyo ni vyuo vikuu. Hapa Singida tuna vyuo vikuu viwili, lakini vyuo vya ualimu tuna chuo kimoja, lakini vyuo vya ufundi tuna vyuo vitano, lakini VETA tuna vyuo vya VETA viko vitatu. Vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC tunavyo vyuo viwili. Mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa sita iliyopata ufadhili wa mradi wa IPOSA kwa mwaka wa 2024-2025. IPOSA ni mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule. Katika mkoa wa Singida, IPOSA itaanza kutolewa katika halmashauri ya Iramba, Itigi, Manyoni na Mkalama. Kwa sasa mkoa wa Singida upo kwenye hatua za ujenzi wa miundombinu ya karakana na matundu ya vyoo. Uandikishaji wa wanakisomo, mradi upo kwenye hatua ya ukamilishaji. Katika mkoa wa Singida, wanakisomo walioandikishwa MEMKWA ni jumla ya wanafunzi wako wanaume 277 na wanawake 217, jumla wakiwa ni 446.
Yanayotokea katika dunia msingi wake ni elimu. Iwe ni afya, tunawahitaji wanataaluma wa afya ili waweze kufanya mambo yao kwa kutumia taaluma zao. Biashara zinahitaji taaluma ya biashara ili kuweza kufanya biashara au ujasiriamali kwa ufanisi. Wajasiriamali mbalimbali wametoa shuhuda zao ya kwamba wanakusanywa mahala fulani, wanaelimishwa, wanapewa ujuzi na maarifa sahihi kuhusiana na kazi wanazozifanya kwa mikono yao. Hata wafanya biashara wanahitaji taaluma, na ili kuweza kufanya biashara vizuri ni muhimu sana kuweza kupata elimu sahihi kulingana au inayofanana au inayoendana na shughuli za biashara wanazofanya. Kila kitu msingi wake ni taaluma. Siku hizi tumefika mahala watu wengine wanabeza elimu. Wengine wanasema tunaweza tukatafuta fedha na kufanya biashara na bila ya kuwa na elimu. Wengine wanaenda mbali wanasema Watu wanaweza wakawa viongozi wazuri bila ya kuwa na elimu. Hapo kidogo binafsi naomba kusema tunaanza kupotea. Kila kitu msingi wake ni elimu. Zinafanyika tafiti kitaaluma, unatolewa ushauri ili watu waweze kufanya mambo kwa weledi. Hata wafanyabiashara kanuni wanazozifuata msingi wake ni taaluma. Jinsi wanavyokokotoa mahesabu yao ni taaluma. Kwa hiyo lazima tuithamini taaluma. Hata uongozi unahitaji taaluma. Kwa taaluma itabaki kuendelea kugavani ulimwengu, elimu itaendelea kuongoza dunia ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Tunachohitaji ni kupata maarifa sahihi kama ambavyo wanataaluma wanatuambia. Elimu ndiyo kila kitu. Kwa hiyo hayo mambo manne ni mambo ya msingi sana katika kuhakikisha kwamba tumewapatia watu na watu waweze kufanya kwa vitendo, kama ambavyo tumeona vijana wa pale Lulumba Sekondari wamedemonstrate kwa kuweza kutuonesha masuala mbalimbali ambayo wanafundishwa na walimu wao shuleni. Shule nyingine zinahitaji kuja kujifunza Lulumba. Lulumba amekuwa ni mabingwa na sijaona toka nimekuja hapa katika mkoa wa Singida. Mara nyingi tunapokuwa na makongamano kama haya pale mkoani, Lulumba wamekuwa wanaonesha mfano mzuri sana. Ni practical oriented. Na kama tunataka kufanya transformation katika sekta za elimu na kuleta mabadiliko kwenye jamii zetu, practical au elimu ya vitendo inapaswa kuwa ndio mwelekeo ambao tunapaswa kuzingatia.
Ukitaja vituo mbalimbali ambavyo vimeanzishwa, vile ambavyo vinaendelea na ujenzi, vile ambavyo vimeanza kazi, vijana ambao wameingia katika mfumo wa mafunzo ambao walishindwa kuendelea na elimu katika mfumo rasmi, kwa kweli inaonyesha mafanikio makubwa sana. Mkoa wetu wa Singida umeendelea kupiga hatua katika mikoa ambayo inaendelea kufanya vizuri kielimu hapa nchini. Kama mnavyokumbuka kwamba mkoa wetu umeweka historia katika ngazi ya sekondari advanced level, tumeweza kuingiza baadhi ya masomo tumeingia top 20 za kitaifa. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini hivyo hivyo katika ngazi ya ulevo tumeendelea kupiga hatua kwa sehemu kubwa, ambapo wanafunzi wetu wameendelea kufanya vizuri. Katika wilaya zetu na katika mkoa wetu, idadi ya division 1, 2, 3 ambazo ni alama za ufaulu mpaka 4 ni kubwa kuliko idadi ya wale ambao wamefeli. Katika mwaka huu matokeo yetu yanatuonyesha kwamba kwa wilaya, mfano wilaya hii ambayo ina host hii Juma la Elimu, ni kwamba katika wilaya nzima shule zote za sekondari ngazi ya advance hakuna mwanafunzi ambaye amefeli, kwa maana amepata division 0. Shule zote za sekondari Lulumba, Tumaini, Katala na nyinginezo ambazo zipo katika wilaya yetu ya Iramba, vijana wote wamefaulu kwa 100%. Haya ni mafanikio makubwa. Hivyo hivyo kwa Mkalama wamefaulisha kwa 98%, kwa Singida mjini 98%, na hivyo hivyo kwa Manyoni 97%, na average ya mkoa wetu ni ufaulu kwa ngazi wa 98%. Haya ni mafanikio makubwa sana. Elimu hii ya watu wazima ina umuhimu sana katika maisha yetu. Umuhimu wenyewe ni pale ambapo unamfanya mtu kuweza kujiajiri, kama tunavyofahamu kwamba, na katika taarifa imetajwa kwamba mtu anapewa maarifa ya stadi za kazi, namna ya kuweza kujifunza kushona, kuweza kupiga rangi, useremala, ufundi mwashi na ujuzi mwingine mbalimbali. Ukiupata ujuzi huu ni sehemu ya elimu ya watu wazima na inakuwezesha wewe mwenyewe kujiajiri na kuendesha maisha yako. Lakini pia inaondoa ujinga na kufuta kile tunachoita ujinga wa kushindwa kusoma na kuelewa namna ya kuhesabu na kuelewa namna ya kuandika, zile KKK. Lakini pia ni sehemu ya stadi za maisha ambazo watu wetu wanaendelea kuzipata, lakini pia inamwezesha mtu kuelewa mazingira ya sasa tuliyokuwa nayo, kama ambavyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu inavyosema, Kwamba kukuza kisomo katika zama za kidijitali kwa maendeleo ya taifa letu. Elimu ya watu wazima imetambua kwamba zama tulizokuwa nazo ni zama za elimu ya sayansi na teknolojia. Nayo pia imejielekeza kutoa elimu inazofanana na mazingira tuliyokuwa nayo sasa. Kwa si tu kwamba mtu atapewa elimu ya namna ya kushona, lakini atapewa elimu ambayo inamweleza kwamba akishashona anatumiaje teknolojia kutafuta soko, anatumiaje teknolojia kupata malighafi za ushonaji, anatumiaje teknolojia kupata vifaa vya kisasa katika bei rahisi, na anatumiaje teknolojia kujiunga katika makundi mbalimbali ya uwezeshaji ambayo serikali unaotoa na taasisi zingine za uwezeshaji unazitoa. Haya yote katika kauli mbiu hii ya mwaka huu yanalenga kutuelimisha na kutuonyesha kwamba elimu ya watu wazima inalenga na kuangalia nyanja zote ambazo zinalenga kumkomboa mwanadamu, hasa mtu mzima ambaye hakupata elimu katika mfumo ambao ni rasmi. Juhudi ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo kwa haraka na kwa wananchi wote. Serikali yetu imeendelea kuwekeza kwa sehemu kubwa sana katika ujenzi wa miundombinu ya kielimu, kuajiri walimu, kuinua vitendea kazi kwa ajili ya walimu na kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira bora kwa vijana kujifunzia.